Yes, bara mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unatufuatilia. Tuseme shukrani za dhati ziende kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu. Pia tusisahau kusema asante sana wewe ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu, na taarifa ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu ni taarifa za simanzi ama taarifa za huzuni kuhusiana na msafara wa kikosi cha Yanga. Tunafahamu ya kwamba siku ya jana Yanga aliweza kucheza mchezo wake kuitafuta nusu fainali dhidi ya Rivers United pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo waliibuka ushindi. Kwa jana hawajashinda goli lolote, lakini kulikuwa na aggregate ya goli mbili, kwa maana kwamba mchezo wa mwanzoni ambao ulichezwa kule nchini Nigeria, Yanga alishashinda magoli mawili, kwa maana kwamba jana alipotoka bila kufungana, Yanga ikaweza kusonga mbele kwa kuweza kuwa na magoli mawili yale ambayo iliweza kushinda kule ugenini. Kwa hiyo Yanga mchezo ambao ulikuwa unafuata ni mchezo wa ligi kuu mara baada ya kuweza kukamilisha lile la nusu fainali, mara baada ya kucheza Rivers United kuhakikisha kwamba wanaingia nusu fainali. Mchezo wa kafu unaofuata ni tarehe 10, tarehe 10 ya mwezi huu, mwezi wa 5. Lakini mapema wiki hii kwenye tarehe 5 hivi Yanga ilitarajiwa kwenda kule nchini mkoani Singida kwa ajili ya kuweza kucheza na Singida Big Stars, moja ya michezo kwenye ligi ya NBC. Yanga aliweza kusafiri leo kupitia kwenye airport yake ya Mwalimu Julius International Airport iliyopo pale jijini Dar es Salaam, na kupitia kwenye moja kurasa za Instagram ya klabu ya Yanga ameposti kwamba taarifa kwa umma, wakasema uongozi wa klabu ya Yanga wanapenda kutaarifu umma kuwa msafara wa kikosi cha Yanga kiliokuwa kisafiri mchana wa leo kuelekea Singida kwa kupitia DODOMA umerejea jijini Dar es Salaam baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kushindwa kutua kwenye uwanja wa ndege mkoani DODOMA. Uongozi wa Yanga unapenda kuwatoa wasiwasi wanachama na mashabiki kuwa wachezaji wote na benchi la ufundi wako salama na hakuna tatizo lolote lililokutana ama lililojitokeza kutokana na changamoto hiyo. Pia uongozi unaendelea na mipango ya haraka kuhakikisha timu inasafiri kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars uliopangwa kuchezwa Mei 4. Kumradhi, hapo nyuma niliweza kusema tarehe 5, ila ni Mei 4 2023 kwenye uwanja wa Liti. Taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 5 2023 da Young African, kwa maana kwamba Yanga ilikuwa inaelekea mkoani Singida kupitia mkoa wa DODOMA. Kwa hiyo ndege ambayo ilikuwa imepanda ilishindwa kutua pale mkoani DODOMA, kwa maana kwamba ndege ikageuza juu kwa juu, na hivi sasa kikosi kizima cha wachezaji sambamba na benchi la ufundi kimerejea mkoani Dar es Salaam. Hiyo ni taarifa ambayo iliweza kupostiwa na uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana kwamba msafara wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambao walikuwa wanasafiri kuelekea mkoani Singida kupitia DODOMA imeshindikana kutua kwenye mkoa wa DODOMA, hivyo basi kikosi kimerejea mkoani Dar es Salaam. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Ila kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zetu. Thanks for watching.